Bwana Yesu asifiwe. Ninaamini ya kwamba msikilizaji, Mungu anaendelea kukulinda kwa namna ya pekee, na hata huu wakati mwingine tena ameweza kupatia neema ya kusikiliza ujumbe huu ambao unakujia na kwa namna ya pekee sana. Ingawa yaweza kuwa unapita katika changamoto fulani, lakini Mungu anaporuhusu usikie ujumbe wake, ana mpango na wewe. Ana mpango na wewe. Haina haja ya kukata tamaa wala ya kuona sasa mambo yanaendaje, lakini yupo Mungu ambaye ni mwaminifu sana. Na natamani tu ni tuweze kutazama maandiko matakatifu yaweze kutusogeza kabisa karibu na msalaba wa Kristo. Na uko na mimi Mchungaji Michael Mtokambali, ambaye ndiye ninakuletea somo hili nikiwa chuo kikuu cha Bugema, mahali ambapo ninafanya masomo yangu, chuo kilichopo nchini Uganda, Kampala. Na somo la wakati huu, rafiki yangu, natamani tuzungumze jambo moja, tuangalie hapo juu ya habari ya imani ya pekee. Imani ya pekee sana. Basi tuombe. Mungu mkuu, mfalme wetu, Baba wa milele, unayeishi na kutawala, sifa, heshima, utukufu ni vyako daima. Wakati huu tunatamani tusikilize maneno yako matakatifu. Nitumie kama chombo tu ili kusudi uonekane wewe baada ya somo hili. Na msikilizaji pia ninamweka mikononi mwako. Roho wako Mtakatifu akawe pamoja naye, akamsikilizisha na kumtia tumaini, na mwisho wa siku akaelewe katika viwango vya mbinguni ambavyo wewe unatamani tuweze kuelewa. Na mwisho wa siku, mwisho wa yote, tukukutane kule katika asubuhi ile njema. Asante kwa upendo wako, ni katika jina la Yesu, amina. Rafiki yangu mpendwa, ninatamani tuangalie vizuri katika kitabu kile cha Marko. Hapo ndipo mahali ambapo somo letu litajengwa kwa kisa fulani kizuri sana ambacho kilitokea katika zama za Kristo akiwa katika utumishi wa ulimwengu, katika ulimwengu huu. Yesu akiwa anatembea huku na huko kwenye vijiji, kwenye miji, mitaani na kila mahali kuhudumia watu. Alikutana na watu wenye changamoto mbalimbali. Alikutana na watu mbalimbali na aliwahudumia kwa upendo na kwa moyo wa pekee sana. Na visa vyao vimerekodiwa, vimewekwa katika Biblia, katika hivi vitabu vya Injili, ili kutufundisha ya kwamba hata na sisi pia kumbe tunapopitia katika changamoto tunaweza kukutana na Kristo, naye Kristo akafanya, maana ni yule yule ambaye alifanya kwa hao watu. Katika kitabu cha Marko sura ya 2 mstari ule wa kwanza nitaanza kusoma pale. Inasema, akaingia Kapernaumu tena baada ya siku kadha wa kadha, ikasikiwa ya kwamba yumo nyumbani. Wakakusanyika watu wengi, isibaki nafasi hata mlangoni. Akawa akisema nao neno lake. Baada ya siku kadhaa, kama nilivyosema kwamba Yesu alikuwa anapita kwenye miji na vijiji mahali mahali. Kwa hiyo ilikuwa mpaka apite kwenye mji wako, basi yaweza kuwa wakati mwingine asipite tena kwa siku za karibuni, maana alikuwa anahudumia jamii kubwa sana ya watu. Alikuwa anahudumia jamii kubwa sana ya watu. Kwa hiyo Kapernaumu ikapata tena neema Yesu kutembea na kuingia katika mji wa Kapernaumu. Mji ambao ulikuwa ni mji mzuri, mji wa kibiashara, mji ambao ulikuwa uko busy sana, watu wakiwa na shughuli mbalimbali za kimaisha kama miji ilivyokuwa miji mingine ya sasa ya leo. Basi katika ulimwengu ule nao pia maisha yalikuwa wakati ule pia kama ambavyo sasa hivi watu wanafanya kazi, watu wanawekeza, watu wapo kwenye burudani, watu wapo, maisha yanaendelea. Yesu anaingia katika mji huu wa Kapernaumu. Sikiliza, hakuna mahali ambapo Yesu hawezi kuingia. Katika miji, katika vijiji, katika majiji yote hayo Yesu anaingia kuokoa watu wake. Kwa hiyo rafiki yangu mpendwa, hata kama unajiona upo kwenye mji mkubwa kiasi gani, Yesu anatamani akuokoe. Hata kama mji huo unaona kabisa umejaa uchafu, umejaa matatizo, umejaa shida, umejaa mivuto, lakini bado Yesu tamanio lake ni kuokoa watu mijini na vijijini. Hata kama unaona mbona sasa mimi niko kijijini kiasi hiki, niko porini hivi, nitakuwaje huko? Sikiliza, Yesu alitembea kwenye miji na vijiji na mahali popote pale kwa lengo la kuokoa watu wake. Leo Yesu akaingia, siku hii Yesu akaingia katika mji huu wa Kapernaum, mji ambao ulikuwa busy, mji ambao shughuli za kibiashara zilikuwa zinaendelea, mji ambao shughuli za kimaisha kama kawaida nazo zilikuwa zinaendelea. Lakini watu wengi waliposikia ya kwamba Yesu amekuja katika mji huu, wengi wakafurika hapo, wakajaa kwenye nyumba ambayo Yesu alikuwepo. Unajua, mtu unapokuwa maarufu, iwe kwa uzuri iwe kwa ubaya, lazima watu watatamani kukuona. Yaani hebu vuta picha tu yule mtu ambaye maarufu unayemwona maarufu Tanzania hapa au mahali ulipo hapo unayetufuatilia kupitia mitandao huko, anakuja mahali au kwenye mji wako, kwenye kijiji chako. Hebu vuta picha namna jinsi gani watu ambavyo watakwenda kwenda kumtazama. Kwa hiyo wengi walikwenda kwa Yesu, wengi sana walikwenda kwa Yesu, na hata nyumba ikafurika sana, ikafurika sana, maana Yesu alikuwa yupo ndani. Mahali nyumba inapokuwa ndani yake yupo Yesu, nyumba hii haitaacha kuandamwa na watu, aidha kwa ubaya au kwa uzuri. Maana hawa watu walikuja kila mmoja akiwa na kitu kilichomsukuma. Wengine wakisema ya kwamba huyu Yesu kwa sababu ni mtu maarufu, ngoja nami nikamuone hata nikamtazame tu. Wengine wanasema tulisikia mahali fulani Yesu aliponya, hebu ngoja na sisi tuende hapa, labda tutaona akiponya mtu fulani. Hivi huwa akiponya, nasikia kuna mtu alimponya akatembea papo hapo. Hebu tuangalie huko kama mtu akijitokeza akimponya atatembea kwa dakika ngapi? Hivi uponyaji unapoanza inakuwaje? Ni moja kwa moja tu mtu anajikuta amepona au anamshikashika au anafanyaje? Kwa hiyo kulikuwepo na watu wambea wambea kama hivyo ambao walikwenda kumwangalia. Kuna wengine walikwenda kumwangalia sema, hivi huyu mimi ninamshangaa huyu kijana, hivi hana kazi zingine za kufanya? Kila siku ni kutembea kuna, hebu nikamwangalie. Kila mmoja alikuja kwa namna mbalimbali kuja kumtazama Yesu. Kwa hiyo wale watu wote ambao walikuwa wamejaa kwenye nyumba hili, sio kwamba wote walikuwa ni watu ambao walikuja kwa lengo la kumfuata Yesu kama Mwokozi, lakini kila mmoja alikuwa anakuja kwa lengo lake. Rafiki yangu mpendwa, wewe ambaye unamfuata Yesu, kwa sababu unamfuata Yesu, Yesu ni kiini cha maisha yako. Lazima watu watakuzunguka, watu watakuandama. Kuna wengine watakuja tu kwa kichokozi, kama huyu si anajifanya mtu wa Mungu, hebu tuangalie jambo hili atafanyaje? Si amepata tatizo hili, si anajiita mtu wa Mungu, hebu tuangalie kama hatafanya hivi. Na kuna wengine wanakuja tu kwa nia nzuri tu. Kwa hiyo unapoona unaandamwa na watu, unapoona ni wewe kwa sababu una Yesu katikati yako, watu lazima watavutwa, hata kama wanavutwa kwa mitazamo tofauti tofauti, lakini watakuja kwako waje wajifunze kitu fulani. Wewe watakuja kwako, wewe waonyeshe tu habari za Yesu, wala haina haja ya kugombana nao. Lakini wewe ambaye hujamfuata Yesu, nikutie moyo ya kwamba rafiki yangu, ni wakati wa kumfuata huyu Yesu Kristo. Atakufanya kuwa sumaku kwa ajili ya wengine. Maana Yesu akiwa katikati ya nyumba, nyumba hiyo itafurika na watu. Yesu anapokuwa katikati ya biashara, biashara hiyo itafunikwa na watu, itafunikwa na mafanikio. Yesu anapokuwa katikati ya familia, familia hiyo itafunikwa na furaha na upendo. Yesu anapokuwa katikati ya magonjwa yako, magonjwa hayo yatabadilishwa nao utakuwa na afya tele.
Yesu anapokuwa katikati ya mashamba yako, mashamba hayo yanastawi kwa namna ya pekee. Yesu anapokuwa katikati ya watoto wako, watoto hao wanakuwa ni mfano kwa watoto wengine, wanasema wale watoto wa nyumba ile ni wa pekee sana. Yesu anapokuwa katikati ya imani yako, hata imani yako inastawi, unafikia katika viwango vya juu kabisa vya kiroho. Ninakualika na ninakupendekezea kuwa na Yesu kama kiini cha maisha yako binafsi. Yesu ataleta mvuto wa pekee na badiliko la pekee kabisa sana sana katika maisha yako, rafiki yangu. Kwa hiyo wengi walikuja wakafika hapo, na Mafarisayo wenye hekima na watu mbalimbali wakafika pale kuja kumchallenge Yesu. Wanamuuliza maswali, lakini kwa sababu Yesu alikuwa na hekima, alikuwa namna ya kuwajibu, lakini pia naye alikuwa anawafundisha neno lake, maneno ya uzima alikuwa anawafundisha. Hata kama watu walikuja kwa nia mbalimbali, lakini Yesu hakusumbuka nao, akajua hawa wanahitaji kujua habari zangu, wanahitaji kujua habari za uzima wa milele. Kwa hiyo akawapatia. Watu wanapokuja kwako kwa malengo mbalimbali, wengine wakitaka kukusumbua, wengine wakitaka kukuumiza, wengine wakitaka kukukomoa, wengine wakitaka kukuona, kukupima imani yako, wewe kuwa mnyenyekevu, zungumza nao habari za Yesu. Haleluya! Yesu pekee ndiye awezaye kubadilisha. Lakini mstari ule wa 3 unasema, wakaja watu wakimleta mtu mwenye kupooza, anachukuliwa na watu wanne. Ndipo wakati hizi program zinaendelea, watu wakiwa wengi wamejaa pale, Biblia inatupatia picha, inatuonyesha sasa kwamba kuna watu wakaja. Watu hao hawakuja kwa mikono ya kawaida, bali walikuja kwa sababu walikuja na mtu ambaye alikuwa amepooza. Na wanasema mtu huyu alikuwa anachukuliwa na watu wanne. Na mtu mwenye kupooza, nadhani unafahamu kupooza ina maana hata kutembea alikuwa anashindwa, hata kusimama mwenyewe alikuwa anashindwa. Mtu huyu alikuwa amekuja kwa Yesu, wakawa wamemchukua kwenye kitanda chake, wanatembea naye, maana amepooza, hawezi kutembea. Ni mtu ambaye amekaa muda mrefu kitandani, hawezi namna gani ya kutembea. Ni mtu ambaye anaweza kuwa alikuwa na malengo mazuri, lakini malengo yake yamekwama kwa sababu ya ugonjwa unaomsumbua. Ni mtu ambaye alikuwa anatamani kufanya malengo fulani, lakini ameshindwa kwa sababu tu yuko kitandani, hawezi kutembea. Lakini ninavuta picha imani ya hawa marafiki, hawa jamaa wanne wanamchukua kitandani kutoka kwake mpaka kwa Yesu. Ni imani ya namna gani hiyo? Ni imani ya namna gani? Umefanya mangapi wewe rafiki yangu mpendwa kwa ajili ya kuwaonyesha wengine kwa Yesu? Watu ambao wanaonekana ni wadhaifu, yaweza kuwa ni wadhaifu kiroho, yaweza kuwa ni wadhaifu kiuchumi, yaweza kuwa ni wadhaifu kijamii, yaweza kuwa ni wadhaifu wa kidhambi. Umechukua nafasi kiasi gani kuwapeleka wengine kwa Yesu katika vitanda vyao? Vitanda ni udhaifu ambao wanaukalia, yaweza kuwa ni udhaifu fulani wa dhambi wa nini. Unapoona kuna mtu mwingine anafanya vibaya, wewe piga magoti, mpeleke kwa Yesu. Haleluya. Unapoona mtu fulani anazidiwa na udhaifu fulani, ana changamoto fulani, wewe usiwe wa kwanza kumsema au kuona kwamba hafai. Hapana, piga magoti, mpeleke kwa Yesu. Mpeleke kwa Yesu. Ndipo wanamchukua, wanafuatana naye, wanaenda naye kwa Yesu. Wanaenda naye. Ni kwa nini leo rafiki yangu nikijisii na mimi pia tusiwe na roho kama hii ya kuumia kwa ajili ya wengine? Kwa ajili ya wengine. Kwa nini? Maana ninajaribu kuwatazama marafiki walikuwa na moyo wa kujali kwa ajili ya wengine. Walikuwa na moyo wa kujali kwa ajili ya wahitaji. Walikuwa Na moyo wa kujali kwa ajili ya wagonjwa. Walikuwa na moyo wa kuhitaji kwa ajili ya rafiki yao. Yaweza kuwa walipokuwa wanamwangalia kila siku rafiki yao, moyo wao unawauma, unasema huyu rafiki itakuwaje? Rafiki huyu ina maana ndo atakuwa hivyo hivyo. Wakakumbuka labda nyakati zile walipokuwa wanacheza pamoja, wanafurahi pamoja, lakini leo rafiki yao yupo kitandani, amelala, anaumwa, ni dhaifu, amechoka, hawezi kuendelea. Oh, hawezi kuendelea. Na watazama hawa jamaa wakiwa na imani ya pekee sana, wakiwa na imani ya pekee. Inasema ile hiyo Marko, nitaendelea kusoma hiyo Marko sura ya 2 pale mstari wa 4, tumefika mstari wa 4. Inasema, na walipokuwa hawawezi kumkaribia kwa sababu ya makutano, waliitoboa dari pale alipokuwapo, na wakiisha kuivunja wakaliteremsha godoro alilolilalia yule mwenye kupooza. Wanafika pale kwa sababu hawamuoni Yesu, kwa sababu kuna umati mkubwa wa watu, wakashindwa hata namna ya kuingia mle ndani, kwa sababu kila mmoja yuko pale anamtazama. Kama nilivyowaambia kwamba walikuja watu kutoka sehemu mbalimbali, wanakuja wanamtazama, wanasema tunataka tumuone Yesu, tunataka tuone ataponyaje leo. Kila mmoja, lakini hawa moyo wao unasema no, sisi tunaenda kwa Yesu sio kumwangalia, bali tunataka amguse rafiki yetu huyu apone. Si kwamba tunakwenda tu kwenda kushangaa shangaa, bali tunahitaji jambo fulani kwa ajili ya Yesu. Wanafika pale wanakuta kuna foleni kubwa sana, watu wakiwa wengi, wengine wapo huko nje, lakini Yesu hawawezi kumuona. Lakini hawa marafiki yaweza kuwa wakajaribu kuomba pale watu kwamba tunatamani, jamani, tuna mgonjwa, tunatamani tumwaishe kwa Yesu. Anasema hapana, sisi tumekaa hapa tangu asubuhi tunamtazama, wewe unasemaje sasa hivi? Hapana, wewe pambana na hali yako. Pambana na hali yako, pambaneni na hali zenu. Kwa hiyo akatoka hapo, wakasema haiwezekani. Hawakukata tamaa, wakasema no, tutafanya jambo lolote tumuone Yesu. Kuna watu tunakatishwa tamaa mapema, tunashindwa kumuona Yesu. Kuna vitu ambavyo vimekuzuia zuia, unashindwa kumuona Yesu. Yaani kwa sababu tu kiongozi wako wa imani labda yuko hivi, unasema no, huyu mimi ananizuia kumuona Yesu, na unakata tamaa kabisa katika imani. Yaani kwa sababu tu muumini yule ambaye alikuongoa, alikupatia habari hizi njema, na sasa hivi anaenda tofauti na kinyume na mapenzi ya Mungu, unamwona ni kama imani yake imelegalega, na wewe unaanza kulegea. Kuna vitu mbalimbali ambavyo vinakufanya vimekuzuia usimuone Yesu. Yaweza kuwa ni dhambi fulani ambayo dhambi fulani na kufanya kila siku unairudia hiyo dhambi. Yaweza kuwa mazoea fulani ambayo ni mabaya umekuwa nayo kila siku na unaendelea kuyafanya kila iitwapo leo. Lakini ninatamani unaposikia maneno haya, Bwana akupatie nguvu uweze kutafuta njia ukutane na Yesu, akupatie suluhu ya kudumu katika tatizo lako, ili kusudi uone uzuri wa Yesu. Ndipo hawa jamaa wanaamua kutumia gharama, wanampandisha juu kabisa ya dari na wanatoboa na kupeleka na kumpeleka huyu mtu kwa Yesu. Sasa hii uisikize kwa makini, uielewe vizuri ya kwamba kwa sababu hapa hakukuwa na nafasi ya kuweza kumpitisha, fursa pekee ambayo ilibaki ilikuwa ni kule juu. Kwa hiyo kwa maana nyingine ni kwamba hawa jamaa walijua ni namna fulani ya kutumia fursa. Unajua, hata tukiachana habari za kiroho, hata katika habari za maisha, kuna watu wengi tunalalamika, oh, maisha yamekuwa ni magumu, oh, maisha yamefanya nini? Lakini kwa sababu akili haijakaa na kuwaza na kutumia fursa, hakuna hata siku moja nyanja zote za vipato zikawa ni ngumu. Kuna mahali tu ambapo unaweza ukafikiria na ukatumia fursa. Shida ni kwamba unakompea fursa anayoitumia mwenzako pamoja na wewe. Yaani unafananisha kile fursa anayotumia mwenzako pamoja na wewe. Yaani unatamani kwa sababu anafanya biashara, unasema na mimi basi ngoja nifanye biashara. Ngoja na mimi basi nifanye jambo hili.
Ngoja mimi niingie kwenye kilimo, ngoja mimi nifanye hivi. Ukoona unapoona kwamba kwenye kilimo mambo mbona ni kama hayaendi, mbona kwenye biashara mambo hayaendi, unasema hakuna mambo ya hayaendi. Changanya akili, tafuta fursa nyingine mpya na mpya zaidi. Hawa jamaa wakaona hapa hatuwezi kutoboa, hatuwezi kwenda kwa sababu umati huu ni mkubwa na wote hao wanagombania hapo Yesu. Tufanye nini? Wakapanda juu kabisa kule, maana wakajua namna ya kutumia fursa, namna ambayo wangeweza kutoboa na kutoka huko. Na kweli wakafanikiwa, wakafanya hivyo, wakamshusha yule rafiki yao na godoro lao. Rafiki yangu mpendwa, Mungu akusaidie sana unapoona jambo lolote lile limekuwa ni gumu. Mungu akusaidie ili akili yako isijifunge ikaona kwamba hapo ni mwisho. Unapoona maisha magumu ukasema mbona maisha sasa yamefikia mwisho, siwezi kuwaza tena. Unapoona hali yako imekuwa ni ngumu, unasema sasa mimi nitafanyaje? Unapojiona kwamba mbona mimi nimekuwa mdhambi sana, unaona kabisa mimi sasa nitafanyaje? Namuomba Mungu akusaidie ili kusudi akili yako isiishie hapo, bali iende juu. Haleluya, iende juu. Hawa jamaa hawakuwaza tu pale, bali walitumia njia nyingine ya ziada ili wakutane na Yesu. Walijua kutumia na fursa, walijua kutumia ubunifu ili wakutane na mafanikio ambayo walikuwa wanayatamani. Ndipo sasa wanamshusha yule rafiki kwa Yesu. Yesu anapomuona, ngoja sasa niendelee na kusoma yeye kwenye hii Marko, tuko pale kwenye kitabu cha Marko, Marko sura ya pili na naendelea na ule mstari wa 5, nasema, naye Yesu alipoiona imani yao akamwambia yule mwenye kupooza, mwanangu, umesamehewa dhambi zako. Yesu alipoiona imani ya hawa marafiki, alipowatazama vizuri, akaona imani yao hii si ya kawaida. Jambo la kwanza akamwambia yule aliyepooza, mwanangu, dhambi zako zimesamehewa. Hakuna mahali ambapo ninaona kabisa kwamba huyu aliyepooza au hawa marafiki walikuwa wanampeleka yule mwenye kupooza kwa Yesu ili akasamehewe dhambi. Mawazo yao ilikuwa waende kwa Yesu ili kusudi Yesu amponye. Lakini neno la kwanza Yesu anamwambia ya kwamba umesamehewa dhambi zako. Maana yake ni nini? Ni kwamba inaonekana mfumo wa maisha wa huyu jamaa ulikuwa sio mfumo mzuri, ulikuwa ni mfumo mbaya wa dhambi. Na ndio mfumo huu ukasababisha hata akakutwa na tatizo hili la kupooza na kulala kitandani na ugonjwa huu wenye kufisha kabisa ambao ulimaliza kabisa huyu mtu. Kwa hiyo mfumo wake mbaya wa maisha, tatizo lake kubwa lilikuwa ni maisha ya dhambi, ndiyo ambayo yalikuwa yana changamoto kwa huyu jamaa. Na ndiyo maana Yesu anapokuja anadili kwanza na tatizo kuu kabla bado hajadili na tatizo lenyewe dogo. Unajua, business kubwa ya Mungu kwa wanadamu ni kwa habari ya dhambi. Yaani injili ya kweli ni ile ambayo inabadilisha maisha yako ya dhambi. Injili ya kweli ni ile ambayo inabadilisha hali yako ya kiroho kutoka maisha ya dhambi kwenda kwenye maisha ya ushindi wa dhambi. Wengi wamebadilisha kiini cha injili. Wamebadilisha kiini cha injili. Wengine wanadhani ya kwamba kufanikiwa, mafanikio ya kimwili, ya kiafya, ya kivitu unavyomiliki basi ndio injili. Na wengine wanahubiri hivyo, wahubiri wengine wamezuka, wamekuwa ni wahubiri wakubwa, wana makanisa makubwa, wana majengo ya ibada makubwa, wanahubiri habari tu za kwamba mafanikio, mafanikio.
Lete fedha, utapata fedha, utapata fedha, utafanikiwa, utanunua magari, utanunua magari mwaka huu, utajenga nyumba kubwa, utafanya nini? Njoo hapa kuna miujiza. Yaani hiyo ndio imekuwa ni kiini. Sikiliza, kiini cha Injili ni habari ya mwanadamu kumkomboa kutoka katika dhambi. Hiyo ndiyo kiini cha Injili, hakuna kitu kingine. Na watu wengine wanafanisha ya kwamba yaweza kuwa mtu usipofanikiwa, usipokuwa na mali, usipokuwa na hali nzuri ya maisha, basi yaweza kuwa wewe basi mahusiano yako na Mungu hayako sawa. Hapana, hiyo sio Injili. Injili ya kweli ni ile inayobadilisha maisha yako ya dhambi na kukupatia maisha yako ya ushindi dhidi ya dhambi. Na ndicho ambacho kitu kilimfanya Yesu ashuke kutoka mbinguni na kuja hapa duniani ili afe kulipa fidia yetu ya dhambi. Kwa hiyo haya mengine Bwana anasema kwamba tafuteni ufalme wake, haya mengine yote mtazidishiwa, lakini sio kiini. Sio kiini. Maana Injili imetokana na neno la Kiyunani Evangelion, ambayo Waingereza wakaita gospel. Maana yake ni habari njema ya wokovu ambayo Yesu Kristo ndiye kiini. Ni habari ya wokovu ambayo Yesu Kristo ndiye kiini. Kwa hiyo kiini cha Injili, na Yesu Kristo alikuja kwa ajili ya habari ya dhambi. Kwa hiyo Yesu hapa anadili kwanza na lile tatizo lake kubwa la dhambi kabla hata hajadili na tatizo la kimwili. Wengi hatujui hapo. Hapo ndipo penye shida. Hapo ndipo penye shida. Lazima Injili ipenye, ibadilishe hali yako ya dhambi, hali yako ya kiroho. Maana hali yako ya kiroho ndiyo hatima ya maisha yako ya milele, sio ya leo. Maisha ya magari, majumba na fedha ni leo, ni maisha ya ulimwengu wa leo huu tunaoutazama. Lakini habari ya maisha yako ya kiroho ndiyo itakayodetermine maisha yako ya ulimwengu unaokuja na milele zote. Rafiki yangu mpendwa, Yesu lengo lake kubwa ni kubadilisha kwanza maisha ya kiroho ya mwanadamu. Mwanadamu maisha yake ya kiroho yanapobadilika na anakuwa katika maisha mazuri na mahusiano mengine mazuri ya Mungu na Mungu, ndipo maisha yake yanabadilishwa, anafikia katika viwango vya juu, na haya mengine yanakuja kama matunda, lakini sio kiini chenyewe. Wengi wamebadilisha Injili, wameiweka ni kama namna fulani. Hawahubiri kabisa habari ya watu kuacha dhambi, hawahubiri namna gani watu waishi maisha matakatifu, bali wanachohubiri ni mafanikio, ni kutabiriana, ni kufanya nini. Hapana, Yesu alikuja kwa ajili ya dhambi, kumkomboa huyu mwanadamu aliye mdhambi. Maana hata aliye na fedha kama hana Yesu, maisha yake ni ya mashaka tu. Hata aliye na mafanikio kama hakuna Yesu, basi huyo hana mafanikio tena. Hata familia zilizo wanandoa waliofanikiwa, kama Yesu sio kiini chao, ndoa yao itajaa migogoro na shida na changamoto tu. Injili ya kweli ni ile inayobadilisha maisha yako ya dhambi. Ukiona mahali wanahubiri mafanikio na hawahubiri habari za Injili, habari za maisha ya dhambi, hapo hakuna Yesu. Ndipo Yesu sasa anadili kwanza na tatizo la huyu rafiki kwanza, tatizo la ndani kabisa. Maana najua ndani mkishabadilika, hata nje badiliko la kweli litaonekana. Yesu badiliko lake analihitaji lianzie ndani kabisa, ndani mahali ambapo ndipo mwanadamu anafanya maamuzi ya hatima yake ya maisha yake ya sasa na ya umilele. Ndipo kiini ambacho Yesu anadili nacho hapo. Ndipo huyu jamaa Yesu anapomwambia dhambi zako umesamehewa. Jaribu kuvuta picha ya hawa marafiki namna gani walivyokuwa na upendo. Maana kama Yesu alitamka dhambi za huyu rafiki hadharani, Yesu ni mara chache sana kutamka dhambi za mtu hadharani akiwa katika ulimwengu huu. Hata mwanamke aliyemletea ambaye alikuwa amezini alikamatwa huko akatengenezewa kesi, akaletwa kwa Yesu ili apigwe mawe afe. Yesu alimkingia kifua na hatimaye Yesu alimsamehe na hakumdhalilisha.
Hata wengi ambao walikuwa wanakuja kwa Yesu wakiwa na shida na changamoto, Yesu hakuwadhalilisha wala hakutangaza kufeli kwao au kushindwa kwao mbele ya umati, mbele ya hadhara. Hakufanya hivyo Yesu. Lakini leo hapa anatangaza ya kwamba dhambi zako zimesamehewa mbele za watu. Ina maana watu wote walikuwa wanaelewa kwamba huyu mtu ni mdhambi, ni mdhambi, ni mdhambi. Kwa hiyo Yesu anawathibitishia pia hadharani ya kwamba nimemsamehe, hana dhambi tena. Haleluya! Ni upendo wa namna gani huu Yesu anaoufanya? Watu walimuona ni mdhambi asiyekuwa na kitu, lakini Yesu anatamka hadharani ya kwamba huyu sio mdhambi, ni maana nimemsamehe. Rafiki yangu mpendwa, hata kama watu wanakusema hadharani juu ya maisha yako mabaya, juu ya kufeli kwako, juu ya kushindwa kwako, juu ya nini, na kuambia hivi ya kwamba Yesu siku moja atakupatia heshima hadharani pia. Haleluya! Kaa katika miguu yake. Lakini na watafakari hawa marafiki, hawa jamaa ambao walikuwa wamemchukua huyu mgonjwa na kumpeleka kwa Yesu. Najaribu kuvuta picha ya imani yao. Yaani ina maana jamii nzima ilikuwa inajua ya kwamba huyu jamaa ni mdhambi. Kwa najua huyu alikuwa ni mgonjwa, ameparalyze kwa ajili ya njia zake mbaya. Lakini hawa bado waliendelea kumbeba na kumtafutia suluhu na kumpeleka kwa Yesu. Watu wengine wamefunga milango kuwaendea watu wengine. Watu wengine wamefunga milango kuwahudumia wengine na kuwarejesha kwa Mungu kwa sababu tu ya vitu vinavyowafunga kwamba huyu ni mdhambi sana, siwezi nikamfuata. Huyu ni mtu wa namna gani, siwezi nikamfuata. Lakini hawa walidumisha roho ya pekee, na ndio maana Yesu anasema alipoitazama imani yao, alimshughulikia yule mgonjwa aliyomleta. Tunahitaji imani kama hii katika kuwahudumia wenzetu katika maisha ya kimwili, ya kiroho, ya kijamii na ya kila nyanja. Yesu ninachompendea pia, mtu anapokwenda kwake haulizi habari za maisha yake yaliyopita. Yesu hakutazama habari za maisha ya huyu rafiki, maisha yake ya nyuma, ya kwamba kwa sababu alikuwa na dhambi ndio maana alipata huu ugonjwa, basi mimi namtelekeza. Kwa sababu aliona moyo wake umejishusha kabisa, umejishusha, umejishusha kabisa. Yesu akaamua, hakuuliza hata habari za maisha yake ya nyuma, hakutaka kuuliza kabisa. Rafiki yangu mpendwa, unapomkubali Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wako, Yesu hatazami background yako yote, anayehesabu kama hujafanya chochote. Anasema ya kale yamepita, tazama yamekuwa mapya. Anasema zamani zile za ujinga nilizifanya sizijui. Alikuwa hazijui, anaziona kama hazijui. Kwa hiyo haina haja ya kusumbuka na akili yako kutafakari matendo ya nyuma uliyoyafanya. Nilifanya dhambi hii, nilifanya hivi, nilifanya hivi, Mungu anaweza kunikubali kweli? Ukienda kwa Mungu kwa moyo wa unyenyekevu, haangalii ni namna gani ulifanya huko nyuma. Maadamu umejinyenyekeza kwake, kwa roho wake, chini ya mapenzi yake, yupo tayari kukusimamisha tena hata pale ambapo ulikuwa umeanguka zaidi. Yesu, sijajua huyu rafiki ni vitu gani vilifanya hata akaugua. Sijajua ni dhambi gani. Yaweza kuwa labda alikuwa ni mlevi sana mpaka akafika wakati akapooza kabisa. Yaweza kuwa alikuwa pia ni mtu ambaye aliingia kwenye nguvu za kishirikina huko, hata mambo yakamrudia mwenyewe, hata akaparalyze. Yaweza kuwa ni njia fulani hivi ya mbovu mbovu ambazo pia hata labda yaweza kuwa jamii ilimshauri, lakini akashindwa, akaingia kwenye matatizo. Sijajua ni sababu zipi zilifanya aingie, lakini inaonekana ni mfumo wake mbaya wa maisha ya dhambi. Ndiyo maana Yesu akatangaza msamaha wa dhambi kabla hata hajamponya. Rafiki yangu mpendwa, yaweza kuwa naona unapotafakari maisha yako ya nyuma, unaona kabisa kwamba hapa kuna mahali niliteleza, kuna mahali nimejisababishia matatizo makubwa, kuna mahali sikufanya maamuzi mazuri.
Na hii imenisababishia pia nimepata shida katika maisha yangu. Kuna mahali niliteleza, nilienda mbali kinyume na mapenzi ya Mungu, na nimekiona kabisa kwamba hapa kweli nimekosea na nimeenda mbali, nimepata hata matatizo, hata nimepata magonjwa sugu, hata nimepata ndoa isiyo na amani, hata nimepata changamoto pale kazini, hata biashara yangu imeyumba, hata maisha yangu na jamii inayonizunguka nayo pia imekuwa ni matatizo, hata jirani zangu sielewani nao, hata ndugu zangu nao wamenitenga, sielewani nao, hata marafiki zangu nao nimewapoteza. Ninapotafakari naona kabisa kuna mahali kabisa nimetanga mbali na upendo wa Mungu. Sikiliza, unaporudi kwa Yesu kwa moyo wa kujishusha, Yesu yupo tayari kukupandisha na kukurejesha tena. Yupo tayari kukurejeshea heshima ambayo umeipoteza. Yupo tayari kukurejeshea ile kazi uliyoipoteza. Yupo tayari kukurejeshea ule mradi unaonekana unaokufa. Yupo tayari kukurejeshea afya yako ambayo umeipoteza kwa mtindo mbaya wa maisha. Yupo tayari kukurejeshea hali njema ya kiroho ambayo ulikuwa nayo. Yupo tayari kukurejeshea marafiki uliowapoteza. Yupo tayari kurejesha kila kitu ulichokipoteza kama tu utashuka chini ya mapenzi yake na kuamua kuanza upya pamoja naye. Ndipo Yesu anamponya huyu rafiki. Mstari wa 11 anasema, na kuambia, ondoka ujitwike godoro lako uende nyumbani kwako. Mara akaondoka akajitwika godoro lake, akatoka mbele yao wote, hata wakastaajabu wote, wakamtukuza Mungu wakisema, namna hii hatujapata kuona kamwe. Godoro ambalo alikuja nalo akiwa amebebwa, muda huu anaondoka nalo akiwa yeye amelibeba. Maana yake ni nini? Unapokwenda kwa Yesu na lile tatizo lako, Yesu anabadilisha tatizo lako linakuwa ni fursa kwako tena. Jambo ambalo ulikuwa unaliona ni gumu, ni zito, sasa unaliona ni jepesi kabisa. Moyo ambao ulikuwa unauona umefunga, unahisi moyoni ni giza, anakupatia amani ya moyo na ya kudumu. Mambo ambayo ulikuwa unaona kabisa usiku unashindwa kulala, unaogopa, anakupatia burudiko la usingizi wa ajabu. Mambo ambayo ulikuwa hulali kwa sababu ya kuyawaza, yalikuwa yanakuumiza kichwa, Yesu anakupatia suluhu ni kwa namna gani utayafanya. Maswali ambayo ulikuwa unajiuliza kila siku kichwani, na kuambia wakati huu njoo kwa Yesu, Yesu atakupatia majibu ya hayo yote. Kama jinsi huyu rafiki alivyoondoka na godoro lake, godoro ambalo lilikuwa likimtesa siku zote, alikuwa akilalia siku zote, lakini leo akalichukua akaondoka akiwa mzima. Rafiki yangu mpendwa, kwa namna ya pekee nikupendekezee kutembea na huyu Yesu, kuja kwa huyu Yesu aliyejaa huruma, ambaye ni mwingi wa rehema na fadhili, ambaye anawapenda watoto wake aliyowafia pale msalabani, ambaye hayupo tayari kumdhalilisha mtoto wake yeyote anayekuja kwake. Yote ambaye anakuja kwake anasema sitamtupa kamwe, sitaweza kumtupa. Yesu anaita wakati huu. Fungua moyo wako mahali ambapo unaona unatamani Yesu afanye jambo kwa ajili yako. Kiri udhaifu wako. Fungua moyo wako kwa namna ya pekee ili Bwana atende kazi katika maisha yako. Kama hilo ni hitaji lako, nikualike sasa tunapokwenda kuomba. Nitaomba ombi maalum kwa ajili yako ili Bwana akusaidie katika hiyo haja ya moyo wako. Basi fumba macho kwa imani, nami nitaomba. Haleluya! Mungu mtakatifu, Mungu unayetupenda upeo, unayetupenda hata tukizama mbali, tukatanga pia mbali na upendo wako, lakini bado umeendelea kutuita na kutuvuta kwa karibu.
na kutubariki na kutupatia tumaini katika siku zetu hizi. Mtazame msikilizaji wangu ambaye katika moyo wake kuna pambano bado linaendelea. Yesu, kuwa katikati na umshindie. Kama anahitaji kufanya mapatano na wewe Yesu, wakati huu msamaha wako ambao ulimsamehe hata yule aliyekuja kwako akiwa amepooza, Yesu msamehe. Anza upya pamoja naye. Yale yote aliyoyapoteza, yale yote aliyojisababishia matatizo, Yesu kayakave, kayashike matatizo hayo, ukamwache huru kabisa. Moyo uliojifunga ukawe ni moyo wenye amani kabisa, amani ya moyo ikawe pamoja naye. Asante kwa sababu utaendelea kuwa pamoja naye, maana nimeomba na kuamini ni katika jina la Yesu. Amina. Bwana akubariki sana rafiki yangu. Mungu akutie nguvu. Ni katika jina la Yesu. Amina.